Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Karibu mpendwa mtazamaji wa St. Gaspar Media katika mwendelezo wa tafakari yetu ya kitabu chetu kinachoitwa Tujue, Tupende na Tusali Rozari Takatifu. Na leo tutaangazia juu ya sala ya Baba Yetu. Kwa hiyo tutaendelea pale tulipoishia wiki iliyopita. Ndugu zangu, sala ya Baba Yetu hii ni sala ya Bwana mwenyewe. Kwa nini ni sala ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe? Kwa sababu yeye mwenyewe ndiye mtunzi wa sala hii. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 9 hadi ya 13. Na sala hii ya Bwana ndiyo kielelezo cha sala zote, kwa kuwa ni Yesu mwenyewe ndiye aliyeitunga. Ndugu zangu, sala hii ni sala inayojumuisha watu wote. Ndiyo maana unapoanza kusali sala hii ya Baba Yetu, hata ukiwa peke yako hauwezi kuanza kusali Baba yangu uliye mbinguni. Hapana, lazima utaanza na Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake ni sala inayotujumuisha watu wote. Ndugu zangu, Mungu ni baba yetu sote na anatupenda sana. Tertullian anasema sala ya Baba yetu ni muhtasari wa Agano Jipya. Na kwa upande mwingine Mtakatifu Agustino anasema pale tunaposali vizuri hii sala ya Baba yetu kwa moyo wa uchaji na ibada, dhambi ndogo ndogo huondolewa. Hayo ni maneno ya Mtakatifu Agustino. Lakini pia Mtakatifu Yohane Chrysostom anasema hatuwezi kuwa wafuasi wa Yesu Kristo kama hatusali kama alivyosali yeye na kufuata ile njia aliyoitumia yeye kusali. Kwa hiyo sala ya Baba Yetu ni sala ya muhimu sana katika maisha yetu. Ndugu zangu, sala hii ya Baba Yetu ina maombi 7. Na ombi la kwanza katika sala hii ni jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina la Mungu litukuzwe, maana yake ni kwamba Mungu ajulikane, Mungu apendwe, Mungu aabudiwe na ulimwengu mzima. Tukumbuke Mungu ndiye muumbaji wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na tena yeye ndiye huvitegemeza viumbe vyote. Lakini katika sala hii pia tunasali ufalme wako ufike. Ufalme wa Mungu ni kazi ya Bwana, ni kazi ya Roho Mtakatifu, ni kazi ya Roho wa Bwana anayekamilisha kazi yake duniani na kutuletea neema. Ndugu zangu, ili kupokea ufalme wa Mungu sharti tujisafishe na uovu wetu wote na kumwamini Yesu Kristo. Rejea Injili ya Marko sura ya 1 aya ya 15. Ndugu zangu, ili kupokea ufalme wa Mungu sharti tujisafishe na uovu wetu wote na kumwamini Yesu. Rejea Injili ya Marko sura ya 1 aya ya 15. Lakini pia tunasali utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Ndugu zangu, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni ni ombi la kuyajua mapenzi ya Mungu, na tukishayajua hatuna budi kuyatimiza au kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ndugu zangu, Yesu mwenyewe alituasa kwamba tukitaka kuingia katika ufalme wa Mungu sharti kuyafanya mapenzi ya Baba yake wa mbinguni. Rejea Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 21. Mtakatifu Thomas wa Aquino anasema hatuombi ili kuyabadili yaliyo ya Mungu, bali twaomba ili tupate kile ambacho Mungu ameamua kutupatia kwa njia ya maombi. Lakini pia tunasali utupe leo mkate wetu wa kila siku. Mkate wetu wa kila siku maana yake ni kumtegemea Mungu katika kila kitu katika maisha yetu ya kila siku.
Lakini pia katika ombi hili tunamwomba Mungu atujalie mahitaji yetu ya kiroho na kimwili. Ndugu zangu, katika sala hii pia tunasali utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Ni mwaliko wa kusameheana sisi kwa sisi, yaani kuwasamehe wale waliotukosea na wale waliotukosea kutusamehe sisi, kama Mtakatifu Gaspari anavyotuasa kuwa tuwe watu wenye huruma kwa wengine, kwani ni Mungu peke yake aliye mtakatifu. Msamaha tunaoutoa ndiyo mizani ya sisi wenyewe kusamehewa. Yaani tukisamehe kidogo tutasamehewa kidogo, na tukisamehe sana tena kwa moyo wote, na sisi vilevile tutasamehewa kwa moyo wote. Kwa hiyo ili tuwe na amani, lazima kila mmoja amsamehe mwenzake. Lakini pia tunasali usitutie katika kishawishi. Hapa ndugu zangu, tunamuomba Mungu atujalie neema ya kushinda vishawishi. Tukishinda kishawishi, maana yake hakuna dhambi. Dhambi ni matokeo ya kushindwa katika vishawishi. Kwa hiyo daima tunasali, tunamuomba Mungu ili kupambana na vishawishi. Na kupambana na vishawishi ni suala la kila siku. Kila siku tunapoamka na kulala tunapambana na vishawishi ambavyo vinatuingiza katika dhambi. Ndugu zangu, tukitaka kushinda kishawishi, sharti kuungana na Mungu kila siku kwa njia ya sala, misa takatifu, sakramenti zote za kanisa, hija, mafungo na upendo wa daima kwa Mungu na kwa jirani. Lakini pia tunasali lakini utuopoe maovuni. Utuopoe maovuni ni ombi la ulinzi dhidi ya yule mwovu na hila zake zote. Kama Yesu mwenyewe alivyowaombea wanafunzi wake, mimi siombi uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 17 aya ya 15. Ndugu zangu, hatumwombi Mungu atutoe ulimwenguni, bali atulinde na yule mwovu na hila zake. Na mwishoni kabisa tunasema amina. Hapa Mtakatifu Jerome anatutafakarisha vizuri kabisa. Anasema kwa kusali amina, amina tunapata faraja, kwani kwa neno hili tunasadiki ya kuwa na iwe kwetu kama tulivyoomba. Asante ndugu zangu kwa kutafakari pamoja nami. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Fratel Matias Jafet Kuingwa wa shirika la Damu Takatifu ya Bwana Wetu Yesu Kristo kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Katika kipindi hiki tumetafakari juu ya sala ya Baba Yetu. Kipindi kijacho tutatafakari juu ya sala ya Salamu Maria. Kwa hiyo usiache kutufuatilia.